Miezi mitatu ikiwa imepita tangu taarifa ya Sabrina pamoja na Sheikh Abdulrazak kuweza kuingia kwenye mawindo ya kuweza kucharuana kupitia mitandao ya kijamii. Kama unakumbuka, kuna nyakati Sabrina alikuwa akimcharua kwelikweli Diva the Boss, mwanamke ambaye alikuwa anatajwa kuwa kwenye mahusiano na mwanamume ambaye alikuwa amepewa hadhi ya kuwa mumewe, kwa maana Sheikh Abdulrazak. Story ambayo ipo sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa ya Sabrina kuanzisha maisha mapya baada ya muda mrefu kidogo kupita, kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo binafsi nimeipata kupitia vyanzo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Sabrina kupitia kwenye Insta story ya ukurasa wake wa kijamii wa Instagram amechapisha post ama taarifa akionyesha kuwa amepata mpenzi mpya ama mchumba mpya, kwa mujibu wa machapisho ambayo yeye ameweza kuchapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, Sabrina ameanza kwa kuandika ujumbe wa engaged, then akaweka emoji ya pete akasema today, then akaweka emoji ya makopakopa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Engaged tafsiri yake inawezekana akawa ameingia rasmi kwenye mahusiano mapya baada ya yale mahusiano yake na Sheikh Abdulrazak pengine kuweza kuingiliwa dosari zaidi. Kama unakumbuka, Sheikh Abdulrazak alikuwa kwenye ndoa na Diva the Boss kiasi cha kwamba akafikia hatua ya kuweza kuachana na Sabrina. So stories zikawa ni nyingi sana, watu wakawa wanazungumza maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. By the way, hiyo ilikuwa ni post ya kwanza kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Sabrina. Post nyingine ambayo Sabrina amechapisha kwenye Insta story yake ni a short video ambayo inamuonesha akiwa ameonesha mkono wake ambao kinamna ambavyo ukiutizama ule mkono ni kama umevishwa pete hivi ya uchumba, ama unaweza ukasema pete ya ndoa, kwa mujibu wa sehemu ya kile ambacho alikichapisha kwenye Insta story yake kwenye Instagram account yake. Na ujumbe huo ukaambatanishwa na wimbo ambao unaachagiza pia kuashiria kana kwamba ndoa inaweza ikaja muda wowote, ama yupo kwenye mahusiano ambayo yanampa furaha, ukiachana na maisha ambayo alikuwa nayo wakati akiwa kwenye mahusiano na Sheikh Abdulrazak. Anasema Sabrina, here is to the one that we got, alhamdulillah. Akaweka emoji ya makopakopa ikiwa ni emoji ambayo inabeba ishara ya upendo, kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo Sabrina mwenyewe ameichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, Sabrina amechapisha ujumbe huo ikiwa ni muda sasa umepita tangu taarifa ya yeye kuweza kuingia kwenye maisha yake binafsi tofauti na ndoa, kama ambavyo tulikuwa tunaona wakati akiwa na Sheikh Abdulrazak. Ameweza kuchapisha hiyo taarifa. Baada ya kuchapisha kupitia kwenye Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kila mtu mmoja amekuwa anakuja namna ya tofauti zaidi. Kuna watu ambao wamempongeza pia kwenye comment section, lakini kuna watu wengine ambao wamempongeza pia kupitia domestic message, kwa maana ya DM ama inbox kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni kama ishara tu ya kuweza kutambua thamani kubwa zaidi ya mambo au jambo au vitu mbalimbali ambavyo Sabrina alikuwa anavifanya. Na itakumbukwa amepitia magumu sana kiasi cha kuachwa na Sheikh Abdulrazak kama unakumbuka, na akawa anatupiana vijembe sana na Diva the Boss. Lakini sasa hivi Sabrina ni kama amekubali kuingia kwenye mahusiano mapya na maisha yake mengine ambayo nadhani yanaweza akawa anakwenda kubeba taswira kubwa zaidi ya kuweza kuibeba kesho yake iliyokuwa bora zaidi, hasa katika swala la mahusiano ya kimapenzi na mambo mengine ya ndoa. Ametuthibitishia kwenye Insta story yake kwamba tayari amekuwa engaged kwenye masuala ya mahusiano katika siku ya leo, na anaonyesha ishara ya kuvishwa pete kama ambavyo ameweza kushare a short video kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa tuseme nini zaidi ya kuendelea kumpongeza na kusubiri reaction nyingine ambazo inawezekana zikawa ni kubwa zaidi ya kuweza kumwezesha kufikia hatua ya kufunga ndoa na kuweza kufanikiwa kupata mtoto mwingine na maisha mengine yaweze kuendelea. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekichapisha Sabrina kuonyesha tayari ameingia kwenye mahusiano mapya na ndio kwanza amevishwa pete ya uchumba na huyo mpenzi wake mpya, kwa mujibu wa taarifa ambayo ameichapisha kupitia kwenye Insta story yake? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.